Torati 28, tuanzie hiyo mstari ya kwanza.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ya last week mulisikia vizuri sana. Haleluya. Kuna nabii wa jicho aliona masikio kubwa. Masikio kubwa ni kumaanisha watu wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simliweza kusikia vizuri sana ujumbe ya Sunday. Yes. Tunataka Mungu atukamilishe kwa sababu fedha ni za Mungu. Amen. Atukamilishe hata wakati wa kulipa mahari, mahari zilipwe, mahari zile za heshima, za nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikataa pesa ya kuku, lakini kama wewe ni kuku, ukubali utolewe hiyo ya kuku. Kuna mtu hapa anataka ya kuku? Simesikia Pastor Edwin venye wamama wamekataa, wanasema hawataki pesa ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kuanzia ngapi kuendelea? Ha? Si mtaje? Eh? 1M. Ay! Pastor Luke amegeuza sura mara moja, amesikia 1M. Nimesikia tu ai. Hawataki kusikia maneno ya 1M, wanataka kusikia kuanzia kwa 50,000 ati kuendelea. Hiyo ni pesa ya kuku. Tulisema hiyo ni pesa ya kuku, si ndio? Amaje Pastor Luke? Ati 300,000. Anastasia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hizi baraka kulingana na vile Mungu ameziachilia. Haleluya. Kulingana na vile Mungu ameziachilia. Kuna tu pesa hata ukitoa haitakuuma. Haleluya. Kuna watu wanatolewa hata millions. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunataka tuingie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuingie hapo. Haleluya. Amen. Tunataka hiyo mlango ya pesa mingi mingi. Sio itakuwa mzuri? Tumehangaika ama nyinyi mjahangaika? Sasa mimi nimehangaika. Nimehangaika we. Aya, tusomewe. Tusomewe hapo.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa utakaposikia sauti, Bwana Yesu asifiwe, ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Hebu teremsha. Teremsha. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo bidii ndio kitu unastahili uandalai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amesema kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ujumbe tunatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu malaika ambaye tunaenda na yeye, malaika ambaye tunatembea na yeye ni malaika wa kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Ni malaika wa kuinua na kubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja aweze kutii na usije ukajidharau hapo penye uko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali penye uko usije ukajidharau ukajiona ya kwamba uko mtu duni. Bwana Yesu asifiwe. Ati huwezi inuliwa, ama labda ukiinuliwa, Bwana Yesu asifiwe, hauwezi fika kiwango fulani. Haleluya. Sema nitafika. Sema nitafika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu uweze kutunza sauti ya Mungu na maagizo yake na kuweza kuyatii, na utaona Mungu akikutetea na akikupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi sana ambayo Mungu ameweza kuniongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu hii kanisa, kuhusu hii huduma, na ninajua hapo mahali tunaenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijidharau. Haleluya. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fanya hivi. Hivi ni kama kudrive. Fanya hivi. Yes, yes. Na unajaribu kuweka kamguni kama unakanyaga brake. Yes. Hivyo. Ingia hivyo kiroho. Ingia kiroho, ujiconnect. Ujiconnect, ujiconnect na hiyo mlango, ujiconnect. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaona ni kama hauwezi, hautawahi kudrive, utadrive katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautakufa maskini. Hebu sema sitakufa maskini. Sema tena sitakufa maskini. Tena rudia, sitakufa maskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii ukienda kwa nyumba yako, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ufike kwa nyumba yako, chenye hupendi kiongeleshe. Ukiambia wewe nani ujue sikupendi. Haleluya. Na sikutakangi hapa, ni vile nakuvumilia. Na nimekupatia, unaipatia mpaka muda. Nimekupea kama ni kativi kale kakuona na macho moja. Bwana Yesu asifiwe. Kale kativi kakuona na macho moja unakaambia aje? Nimekupea 1 month. Bwana Yesu asifiwe. Ama tuipee aje? Tuipee 1 month. 1 month. Bwana Yesu asifiwe. Unaiambia nimekupea 1 month, ukuwa umefanya nini? Umehama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo ingine, vitu zingine zinakuanga kwa nyumba na huwa zinavuruta utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone wenye wako na kijiko ya fork, kijiko ya fork. Ama fork ni vidole yenu hivi. Fork ni vidole yenu. Hebu tuone, weka mkono juu. Hakuna mwenye atakuchapa. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Mko na fork na knife yake. Hebu tuone fork na knife, fork na knife. Simon. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ndio vitu zinaendanga kuanza kufanya nini? Kuvuruta. Bwana Yesu asifiwe. Na fork zinakula nini? Kama nini? Nyama. Nyama na nini ingine? Eh? Chips. Ati inadunga chips. Nimesikia tu mtu akisema hapo inadunga chips. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unajua hauna hiyo kijiko ya fork, Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki hata ukiwa na kamia, nunua 100, leta kwa nyumba. Hebu shangilia Yesu, shangilia. Shangilia, shangilia hiyo shangwe ifukuze umasikini. Shangilia ifukuze umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ingine yenye inafanyanga. Sasa hii sasa ni upande wa malisho. Na tena inaletanga ka utajiri, utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kale kanaitwa ka tray ama ka crate kama yai. Ndio hiyo Anastasia. Chukua high five. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone mwenye ako nayo. Hata unanuanga tu 10 unaweka hapo. Crate mzima. Hao wengine wote ni maskini wa yai. Hebu sema umaskini riswa. Tena riswa. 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 Tafuta hiyo crate. Haleluya. Ile mzuri ya plastic. Ya plastic inauzwa aje? Eh? 100. Ni 60 ama ni 100? Eh? Hiyo tray ya mayai inauza 100. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa sasa tunatembea kiroho. Haleluya. Tafuta hata kama ni moja. Na kama huna uwezo ya kununua crate mzima, nunua hata 10. 10 panga hapo. Haleluya. Pastor Luke anasema nyinyi ni walafi mnakulanga 10 mara moja. Ajaenda ako hapa. Ndiye amesema. Ako tu hapa na yeye ndiye ameongea, amesema nyinyi ni walafi sana. Anasikia sikia mshene. Anasema ati nyinyi ni walafi sana, mwezi wakati mayai 10 mnakula mara moja. Ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama uko na uwezo, weka kafula hapo. Kakreti. Bwana Yesu asifiwe. Kawekelee hapo. Kuna vile kanavurutanga nini? Utajiri. Lakini si tu ukitaka mayai ndio huyo umeenda mbili. Ndio umeenda mbili. Saa ile unagonga, watoto wanaangalia tu zenye unagonga, mpaka vile utaweka kwa sahani, mpaka vile utaanza kukula, watoto wanakuangalia macho. Haleluya. Ai, hebu sema hiyo roho riswa. Tena riswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inastahili saa ile unagonga mayai, kabla ugonge yako mbili. Kama uko na watoto wawili, kwanza wagonge moja moja, uwape, ndio ikifika saa yako ya kukula wasifanye nini? Wasikuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila hivyo watakuaibi. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, si tunaingia kiroho. Nataka mjifunze kutembea kiroho. Kiroho. Kasoda. Haleluya. Hii chupa kubwa hii inauzwa aje? Wani? Hapa Naivas 169 na duka ya Yawe 200. Hiyo ni ya kuuzia watu wadosi, watu walalamiki. Kama unajua wewe ni mdosi, kuja duka ya Yawe. Haleluya. Kama unajua shida zimekukula sana, Naivas. Haleluya. So hiyo ni soda kalita 2.
Unakuja unaiweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiiweka hapo, wacha kukunywa kama maji ya kukunywa. Haleluya. Usikunywe kama maji ya kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafunza tu vitu zenye zina attract. Hizo vitu zikikaa kwa nyumba, Bwana Yesu asifiwe, zenyewe zinaletanga tu utajiri. Haleluya. Weka pale. Saa ile umeshakula. Bwana Yesu asifiwe. Chota kako kadogo, ka watoto kadogo, wateremshe, wateremshe, ingine weka hapo. Hiyo lita 2 hata inaweza kaa hapo kama siku 2 ta. Lakini kama uko sasa na uwezo. Sasa kama uko na uwezo, Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na uwezo, Pastor Luka anasema hawa wawezi. Lita 2 wanatwanga siku moja, wanabaki na shikoborio. Ati mnaharakisha kumalizia chupa hiyo, chupa mkuje mbebe nayo maji ya yawe. Hivyo ndio kunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema kama uko na uwezo unanunua chupa kama 3 ama hii. Hiyo ni Coke, Fanta na nini? Na Sprite. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine. Haleluya. Hapo sasa bado tuko hapo upande ya soda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukua mlafi unafagia soda zote kama David. Unajua David ako wapi? David anagonganga soda zote mara moja. Coke, Fanta na Sprite. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tu na kasoda kako kenye unapendanga, unaendanga tu na hiyo lane, na hiyo lane, na hiyo lane, na hiyo lane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pengine pa kuvuruta kaudosi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa pa sabuni ya kuoga. Wacha kuoga hapa na panga na zenta. Unakuja hapa saa ile unaruka saa ya sifa unanuka tu zenta. Zenta, zenta ndio inanuka, zenta ndio inanuka. Na hii inaitwa ndume. Na ingine inaitwa classic, classic. Sasa hiyo tumeimba wimbo mzuri ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mzuri ya nguvu ni zenta inanuka na classic na ndume. Wacheni niwaambie.
Kuna kale kanaitwa Body Lux, ako ni kale kako na bei ya chini, unakuja ukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema umaskini riswa. Na unajua inaenda kulingana na vile wewe mwenyewe umejiweka. Bwana Yesu asifiwe. Vile utajiweka kwa Mungu, hivyo ndio Mungu naye atakuondolea hiyo kitu. Na ukienda tu ufanye hizi vitu zenye ninataja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kasoda kaishe ushapata kingine. Na siku utapata wakati Pastor Edwin atakuwa anachukua ushuhuda. Tutapata ushuhuda hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka nianze kununua kwangu soda haijaisha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka nianze kununua kwangu sabuni mzuri ya kuoga haijaifanya nini? Haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio unaingia pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona umeanza kuheshimika. Hata majirani wanaanza kusikia umenuka kwa ka Imperial. Ukipita wanasikia ka Imperial kamenuka. Si Zenta kila saa. Zenta na Classic. Haleluya. Kwa hivyo inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizaye leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno tumesoma na tayari imeanza nini? Kazi. Mtu yoyote ambaye anatii kwa Mungu, tayari Mungu ashaanza kufanya nini? Kukutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki nasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tatu. Haleluya. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Pigia Yesu makofi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio tunataka. Haleluya. Ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitoka hapa Nairobi uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nyumba yako pale, nyumba yako umejenga. Bwana Yesu asifiwe. Iko na kila kitu. Ukitaka kufungulia karedio unafungulia, ukitaka kufanya nini unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya mtu ambaye amebarikiwa mjini na mashambani, na unaenda kukamilika ndani ya ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa tumbo lako utabarikiwa, watoto wako watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utakosa unga. Haleluya. Hakuna siku utakosa chakula. Hapo wametaja tu unga, lakini hiyo ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ya aibu kama chakula. Kwanza kama uko na watoto. Haleluya. Kwanza kama uko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaanga tu hivi njaa. Unapata watoto wako wameenda wametembea tembea huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Wamepatiwa kila mmoja kamandazi kamandazi. Amen. Wanakuja na kamandazi. Wameshika na wameambiwa hii mandazi usijaribu kuuma, enda ukulie kwe. Sasa Za mtoto. Mtoto na masharti yenye amepewa anakuja nayo akiwa amefanya nini? Ameshika mpaka vile atafika kwao ndio aanze kufanya nini? Kukula. Hiyo si ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Aki, usiwahi fikishwa hapo. Haleluya. Jambo ingine, watoto wako labda kwako hakuna chakula, kwa jirani kumepikwa. Si mnajua vile watoto wanafanyanga? Wanaenda kwa nyumba za jirani, wanalala kwa milango, wanafanya nini? Wanachungulia kwa pasia. Pasia iko lakini wanachungulia hivi. Mmelala kwa milango za wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usema hiyo roho riswa. Hiyo roho riswa. Na isiwahi kukupata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wacha libarikiwe kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ikue mingi. Mungu akuingize ndani ya malaika mwenye mko naye. Malaika mwenye anatembea saa hii huwa Eloheka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ana baraka sana na chakula na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo haunanga shida. Bwana Yesu asifiwe. Unanga shida. Haleluya. Kwa hivyo ukikaa ndani ya njia za Mungu na kunyenyekea, utaona vile Mungu atakupigania na ataweza kuleta ushindi juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ingine, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana Yesu asifiwe. Uingiapo na utokapo. Yaani kila kitu ambayo unafanya itakuwa tu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ni baraka, jioni ni baraka, mchana ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tusikuwe tunaimba tu wimbo alafu kuja upate wale watu ambao Mungu ameachilia hii mlango. Unaona kuna mlango inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wataachiliwa ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Upate hao wengine wote tena wamebaki pale pale. Haleluya. Nataka kila mmoja aweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao leo hii wametajwa kwa kukosa kukamilika, Bwana Yesu asifiwe, uingie kwa maombi. Haleluya. Ingia kwa maombi ya utakaso na hii verse ambayo tumesoma. Utakaso na hii verse. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguliwe kabisa. Haleluya. Na utaona Mungu muumba wa mbingu na nchi akikupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame kwa jina la Yesu.